Lakini ni sahihi halisia, lakini Yanga ukiangalia, yani sio Yanga miezi mitatu nyuma.
Ni tofauti Yanga hii.
Ya, yani sio Yanga ile ya miezi mitatu nyuma. Ya, ime drop sana.
Imedrop sasa.
Ya, ime drop kwa asilimia kubwa sana. Katika 100 uchukue asilimia 60, itoe hapo katika 100. Ya, ime drop sana Yanga.
Labda unafikiri ilipo drop pia ni sehemu gani sasa mpaka imefanya imedrop sasa hivi?
Sitaki kusema mengi sana, labda katika technical bench,
Mengi sana yanahitajika kwa sababu watu wanataka kusikia mengi kutoka kwako.
kwa sababu sijajua shida ni nini, labda ni katika uongozi wa jumla wa timu, management ya timu ya leadership, au tu labda ni wenyewe, wachezaji wenyewe, au tu upande wa mwalimu au kocha, huenda hivyo.
Wewe unaona ni sehemu gani?
Yeah. Mimi naona cha kwanza maplayer wengi wa Yanga, yani cha kwanza wamechoka.
Wamechoka.
Wamechoka kidogo, nguvu ile sio kama ya awali, na wamedrop kidogo. Na pili naona mfumo wa kocha pia.
Mfumo wa kocha pia uendana na timu.
Ya. Kwa mimi hapa kwa jinsi ninavyoona, na kwa akili yangu kwa kuangalia mfumo wa kocha pia hauko sawa.
Upo sawa.
Naendana na timu kabisa na wachezaji. Kwa sasa kitu hiko ni kitu ambacho kimepelekea mpaka Yanga nime drop kidogo.
Ni drop. Na sasa ukija kuangalia wameshinda chuma tatu, lakini katika chuma hizo tatu wengi walibeza sana usajili wa Allan Okello.
Yeah.
Leo katupia tena chuma chingine cha pili kwake yeye.
Usajili wa Starboy unamuita?
Usajili unaonaje?
Usajili ni mzuri. Ni mzuri Starboy, mpira anaujua, anajua mpira. Kwa sababu mimi cha kwanza mimi katika akili yangu mimi kwa sasa hivi, kwa jinsi uongozi wa Yanga, Yanga ndo klabu ambayo inasajili usajili mzuri zaidi
Kwa sasa hivi.
Ndani ya miaka minne au tu mitatu, Yanga inasajili usajili mzuri sana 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 sana. Kwa Yanga scout wa Yanga yani mimi nawapa pongezi sana. Kwa hiyo Okello ni chaguo sahihi, anaujua mpira dogo.
Anaujua. Wengi wanamkataa, wanasema usajili ni mbovu ule.
Hapana, wanaokataa hao ni ambao hawajui mpira. Lakini kama mtu unaujua mpira vizuri, unajua kabisa yes, that young boy is very
Talented.
yeah, talented.
Lakini sasa vile vile ukija kuangalia katika ushindi wa leo, kuna moja ya goli ambalo limekataliwa na mwamuzi na Pacome Zouzoua.
Yeah, anajua mpira.
Wengi wanabeza kwamba lilikuwa ni goli na sio offside.
Yeah.
Kwako unafikiri ni kweli ilikuwa sio offside?
Kwa mimi ile kwa sababu Azam leo kwa sababu kwa leo Azam leo hakutuonyesha rewind zaidi ya mara mbili au zaidi ya mara moja.
Kwa jicho lako la nyama na la kichambuzi.
Wametuonyesha tu mara moja tu. Lakini kwa kuangalia rewind ya nyuma, ukiangalia yani kwa kaka Pacome hakuzidi.
Hakuzidi.
Hakuzidi. Hakuzidi. Lakini sasa kwa mimi ningependa kidogo Azam angeonyesha zaidi ya mara mbili, ingekuwa vizuri zaidi ili mtu ujipe asilimia kubwa zaidi. Lakini sijaangalia kwenye mtandao wa kijamii bado.
Kwa kidogo ulivyokiona wewe, ilikuwa ni goli halali?
Yani kwa mimi nilivyoona tu ile ilikuwa halali.
Ilikuwa ni goli halali?
Halali. Yeah, halali kabisa.
Kwa hiyo Yanga walinyima goli la 4?
Yeah.
Halali kabisa walinyima.
Halali kabisa. Halali kabisa.
Hiyo inakupa picha gani kuhusiana na waamuzi?
Shida, yani shida ya Afrika Mashariki na Kati, uamuzi bado. Yani bado kuna tatizo kubwa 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 la waamuzi. Yani wapo chini sana. Yani wapo clear. Tofauti na Tofauti na uamuzi wa tuseme labda Egypt wapi. Unajua wenzetu yani uamuzi wao yani wapo very creative.
Wapo vizuri Ndio.
sana sana sana. Attention. Yani wapo makini sana. Yeah, ndio maana uamuzi unakuta uamuzi wa wenzetu kule ya wapi labda Senegal, Niger, Egypt, ya Tunis, unakuta wale wanapewa mechi kubwa zaidi kwa sababu wanachezesha mpira vizuri sana, yaani wako vizuri, sio kama Bongo huku. Bongo huku sana sana waamuzi bado.
Kuelekea mechi ya Simba mnyama mkali dhidi ya Azam FC, mechi yako mechi hiyo unaitazamia kwa jicho gani?
Kwa mimi hapa mechi itakuwa nzuri sana sana sana, kwa upande wa kesho itakuwa nzuri sana na mimi nimefurahi sana, lakini sasa kwa mimi hapa kwa pichi ile ya Azam kidogo sio kama pichi ya Taifa au Benjamin Mkapa. Lakini kwa pichi ya Azam kidogo itaficha mpira, lakini naona mpira utakuwa mzuri zaidi.
Tumuone mnyama akifuta uteja dhidi ya Azam FC.
Yeah. Ni kweli kabisa. Yaani mnyama kesho mimi naamini atafanya vizuri zaidi kwa sababu mnyama yani yule aliyofungwa na Azam msimu wa kwanza yani sasa hivi yani sio yule, kachange kidogo. Yani kachange kwa asilimia nzuri sana. Yeah. Yeah, kachange sana. Yaani sema hivi ukweli lazima tuseme ukweli. Simba usajili mdogo huu kafanya usajili mzuri sana.
Usajili umelipa
sana, umelipa kabisa. Yaani hapo umelipa kwa asilimia 90 au 75.
Usajili wa kina Ora.
Yeah. Yaani pale umeongeza chachu sana. Hasa kipindi kile ukiangalia alikuwa tu Mpanzu. Ndio winga ambayo ilikuwa ni sumbua. Lakini sasa hivi kuingia Ola, kuingia Gueye, okay, anatoka nani sijui yule anaingia Mpanzu. So yani Simba yani sasa hivi yani Simba ikicheza na timu yoyote.